Naitwa Patrick Nanyaro, nikiwa kama katibu wa Umoja wa Wafanyabiashara katika halmashauri ya Arusha mjini hapa. Hilo swali umeuliza ni swali zuri sana, kwa sababu kabla hata kuuliza hili swali, wafanyabiashara walikuwa wamejiorganize kwamba walikuwa wanataka kufunga huduma za maduka, lakini kama si uongozi tulishauri kwamba mapendekezo yetu tupeleke kwanza, then watusikilize, tukishindwa ndio tuanze kuchukua hatua kama hizo. Na sisi tunachokiamini hapa, kwa sababu tumepata mkuu wa mkoa mpya jana, hata wakati anaapishwa hapo, wakati anapokelewa hapa Arusha, na mimi nilikuwepo, na moja ya kero ambazo ameahidi kuzisikiliza na za kwetu tunaamini kwamba zitakuwepo, na sitegemei issue kama hii inaweza ikatokea ya kwamba hatutasikilizwa, kwa sababu hata wote mnalijua kabisa kwamba Mheshimiwa Makonda wakati akiwa katibu mwenezi anapita huko sehemu mbalimbali, hizi changamoto alikuwa anatatua changamoto mbalimbali. Kwa hii itakuwa ni mojawapo tu, hatuamini kama itashindikana, ila tunachoamini ni kwamba Makonda atalitatua hili tatizo, kwa sababu ye mwenyewe ametumwa na mama yetu Samia kwa ajili ya hii issue. Issue mojawapo ni kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tuna imani hiyo. Sisi tusingependa kufika mbali kote huko kufunga huduma za maduka au vitu vingine, sawa, kwa sababu tunaamini kwamba tunaye mkuu wa mkoa mpya na atatusikiliza na atatatua tatizo hili haraka iwezekanavyo. Hata ikiwezekana tunaomba mkutano naye mapema, na tunategemea baada ya hapa kuna barua tutaiwasilisha ofisini kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya hili tatizo, na kopi zingine tutapeleka sehemu, tutapeleka kwa mkurugenzi labda na kwa mkuu wa wilaya ili tatizo hili litatuliwe haraka iwezekanavyo.
Beatrice Michael ni naibu katibu wa Umoja wa Wafanyabiashara Arusha. Mimi kama mimi nilikuwa naomba serikali wasikilize wafanyabiashara kwenye hili tatizo la kodi ya service levy, kwa sababu kodi hii imekuwa mwiba kwa wafanyabiashara, imekuwa na kiwango kikubwa sana cha tozo ambacho kimewakwamisha wafanyabiashara kuilipa. Na kodi hii mara nyingi ilikuja ghafla bila taarifa. Watu walishtukizwa, watu wanaambiwa atoe hela nyingi ambazo hana. Na baada ya kushindana kulipa, watu wakawa wanawekwa sero. Hilo ndio tatizo. La pili, nilikuwa naomba serikali ianzishe somo shule za msingi. Somo hilo litahusu kodi, yani kodi za aina yote. Mwanafunzi ambaye anasoma shule ya msingi afundishwe namna ya kulipa kodi, ili atakapomaliza shule ya msingi, hata kama hajaenda sekondari, ajue kuna wajibu wake wa kulipa kodi. Sasa mambo kama haya yalikuwa hayapo kwenye shule za msingi, na ndio maana watu walipokuja kufanya kazi binafsi au kuajiriwa, watu wanalalamika sana kuhusu kulipa kodi kwa sababu walikuwa hawajui. Lakini wangekuwa wameweka somo shule ya msingi, watu wakasomeshwa wakajua maana ya kodi ni nini, hakuna mtu ambaye angelalamika.
Ni ukusanyaji wa hii service levy. Service levy haijawa rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara. Imeenda kinyume kidogo na ukusanyaji wa wafanyabiashara. Manake watu wengi hawana elimu ya msingi ya uelewa wa hii service levy, hasa kwa wafanyabiashara waliopo katikati, kwa upande wa wafanyabiashara walioko hapa kati. Hawaelewi kabisa hii service levy ukusanyaji wake ni vipi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kamati yote nzima ya halmashauri ya jiji la Arusha, tukimwomba mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa upya atengeneze kamati ambayo italeta elimu na kuwaelesha wafanyabiashara, hata kama ikiwa ni mlango mmoja mmoja, kwa ajili ya kuwaelimisha service levy inatakiwa ilipweje na ukusanyaji wake unakwenda kivipi. Ndio kitu ambacho tunachoomba. Sisi hatupingi serikali ya jiji la Arusha kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi. Tunachotaka ni manufaa, maana ukusanyaji wa kodi katika jiji la Arusha ndio manufaa na maendeleo ya jiji hili la Arusha. Tunaona hospitali zinajengwa, tunaona mashule yanajengwa, tunaona mabarabara yakijengwa, tunaona maviwanja pia yakijengwa, na hata stendi mpya ya Arusha inaenda kuanza muda sio mrefu katika huu mwezi wa 6. Kwa hiyo tunapongeza pia kwa ukusanyaji wao wa kodi na maendeleo ya jiji hili la Arusha. Tunachoomba kikubwa kwetu sisi, tunachokililia ni service levy inavyokuwa kwenini kwa ajili ya wafanyabiashara wa jiji la Arusha. Tunaomba kamati pia yote ya mkoa, tunaomba pia madiwani wote Wakae chini kwa upya, waifremu hii service levy kwa mapendekezo ambayo mwenyekiti wetu ametoa, kama kwa kilio cha wafanyabiashara yafanyiwe kazi mapema. Yaani tunaomba hata kama mwezi wa 6 kabla haijafika tuwe tuna majibu sahihi ambayo yatakuwa yamelenga moja kwa moja kumuondolea mzigo huyu mfanyabiashara, ambayo utakuta mtu amekopa pesa yake benki milioni labda 40, milioni au 50, alafu anakuja analetewa bili ya service levy ya milioni 25 au milioni 15. Maanake watakuwa wamechukua mtaji wake wote na pesa aliyokopa benki, pia watakuwa wamechukua na nini na rasilimali ya nyumba yake. Maana hapo mtu atashindwa kufanya lile rejesho benki. Hapo kitu kitakachofanyika ni kumfilisi sasa, benki zitakwenda kuuza nyumba yake na kuendelea na mambo mengine yatafuata hapo baadaye. Lakini kwa upande mwingine tunachoomba pia tuwafanye kodi hii iwe rafiki, ili kila mmoja aliye juu, aliye chini, aliye katikati aweze kuilipa kwa weledi. Sina mengi ya kuongezea.
Nina uhakika kwamba serikali pia ingekuwa inajaribu kuchukua wafanyakazi na kwenda kuwatrain wakajua jinsi biashara inavyofanyika, wasingekuwa wanapitisha tozo kubwa ambayo mtu hawezi kuafford. Tunategemea kwamba unavyomkamua ng'ombe maziwa usimkamue siku moja mpaka akafa. Unatakiwa umkamue leo, kesho na kesho kutwa. Na vile vile hawa wafanyakazi wanatakiwa wawe wana lugha ya biashara kwamba huyu mtu ni mteja wetu. Na sisi wenyewe na ofisi kama ofisi ya halmashauri inatakiwa ijue kwamba wao wanawategemea wale wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara wakikusanya na wao wanaweza kupata ile target ya serikali. Kwa hiyo tunategemeana. Target ya serikali itapatikana kwa kutumia mfanyabiashara na mfanyabiashara atapata maendeleo kwa kutumia serikali. Kwa hiyo mfanyabiashara lazima alipe kodi na serikali lazima ikusanye kodi kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hii yote tumeiweka kwamba watu wote wanategemeana. Sasa ombi letu ni nini wafanyabiashara kwa kifupi? Ombi la wafanyabiashara walikuwa naomba hii kodi iweze kuboreshwa na serikali ili wao waweze kufanya kazi kwa moyo mkunjufu na serikali iweze kupata kipato. Kwa mfano, wanaweza kuwapunguzia hii kodi ya service levy kutoka hiyo 0.3 mpaka hata wakachaji chini ya hapo. Hayo ni maamuzi ya serikali kulingana na wao wanavyoona. Wachaji chini kutoka, maana inaanzia 0.01 mpaka 0.3%.
3%.
Kwa hiyo ina maana kwamba serikali ina uwezo wa kuchaji chini ya hapo. Hiyo ni swala la kwanza. Walikuwa naomba serikali iweze ikawapunguzia hicho kiwango cha kodi ili watu wote wanufaike. Serikali inufaike na wafanyabiashara wanufaike. Maana sidhani kama mtu anaweza kufanya kazi ya kanisa, yani kazi ya charity, kwamba wewe unafanya biashara alafu mwisho wa siku zile hela zote unajikuta zote umetoa kodi. Lazima mfanyabiashara abaki na manufaiko kidogo na serikali pia inufaike. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, walikuwa wana mapendekezo yao pia. Pendekezo lingine la pili kwamba hata ikiwezekana kwamba hiyo kodi ingechajiwa kwenye faida. Umeona? Waangalie kwamba faida anayopata mfanyabiashara ni kiasi gani, then hiyo tozo iweze kutozwa kulingana na faida waliofanyaje, walioipata. Hilo ni ombi la pili au pendekezo la pili. Umeona? Pendekezo la tatu, walikuwa wanaomba kama kuna uwezekano wa serikali pia kuchaji kwenye nini, kwenye leseni. Haya yote ni mapendekezo ambayo serikali yenyewe ndio ina maamuzi kwamba ichaji hii kodi kwenye lipi au ichaji wapi, ili watu pande zote mbili ziweze kufaidika. Kwenye leseni kivipi? Kwamba mtu anapoenda kukata waangalie huyu ni mfanyabiashara wa chini, wa kati au wa juu. Kama leseni yake let's say ni ya 200,000, labda tufanye labda akalipa 300,000. Kama leseni yake labda ni 50,000, labda akalipa 100,000. Hii itatokana na serikali yeye kuangalia huyu mfanyabiashara ana uwezo wa kuingiza kiasi gani na waweze kumtoza hiyo tozo kiasi gani. Alafu pendekezo lingine, wafanyabiashara walikuwa wanaomba serikali iongeze wigo wa ukusanyaji ya mapato. Kwa sababu ukiangalia tangu ili vuguvugu la tozo ya service levy ilipoanza, inaonyesha wafanyabiashara wengi sana hawana uelewa kuhusu hii tozo. Umeona? Inaweza kuongeza vipi huu wigo wa ukusanyaji wa hii tozo? Kwa kuwapa elimu na kuandaa mikutano na wafanyabiashara kuanzia wa ngazi za chini, wale wanaouza vitu vidogo vidogo masokoni, bodaboda nini. Kwa mfano kama hata wakisema kwamba kila mtu akatoe 5,000 5,000, Sawa, au unakuta mfanyabiashara mkubwa umemchaji huyo wa ngazi ya juu milioni 70 au umemchaji milioni 50 au milioni 60. Lakini pia ukiongeza wigo wa kukusanya mapato utafikia yale malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa na serikali. Shida ni kwamba wigo, yani wafanyabiashara wanavyoona ni kwamba ni kama wigo ni mdogo wa ukusanyaji wa mapato. Ndio maana wanajikuta wafanyabiashara wachache wamewekewa nini? Wamewekewa tozo kubwa ili serikali iweze kufikia nini? Malengo. Kwa hiyo tulikuwa tunaliomba hilo kwamba waweze kufanyaje? Kuongeza wigo wa ukusanyaji kodi ili serikali inufaike na wafanyabiashara pia wasiweze kuumia. Mimi nafikiri mapendekezo kwa niaba ya wafanyabiashara wa Arusha, mapendekezo yetu ni hayo, na tuna imani na serikali kwamba italifanyia kazi swala hilo kinagaubaga, na muda si mrefu tunategemea majibu mazuri kutoka kwa serikali. Naomba serikali ilielewe kitu kimoja kwamba wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi. Hakuna mtu ambaye amegoma kulipa kodi. Watu wote wako tayari kulipa kodi. Hakuna mtu amegoma kulipa kodi. Watu wote wafanyabiashara wa Arusha wako tayari kulipa kodi kwa maendeleo ya Arusha yetu.